Samia, hii situation ulioko hutoboi. Yaani hii na kugaranti hutoboi hii situation. Kwa sababu gani nakwambia hutoboi? Haijawahi kutokea kitu kama hiki. CCM kukataliwa na nchi nzima kipindi cha uchaguzi. Mpaka ndani wana CCM hawaitaki CCM, wanataka reforms. Nchi nzima inalilia reforms, mabadiliko. Nchi nzima inalilia uchaguzi wa haki, kuanzia ndani ya CCM mpaka taifa. Kwa hiyo nakwambia hivi, hutoboi. Wale kuzunguka hawawezi kukwambia kwa sababu wanakula nchi kupitia wewe. Kwa hiyo hawawezi kukwambia ukweli, wataendelea kudanganya. Lakini nakwambia hivi, wewe mwenyewe angalia, hivi kweli ishawahi kutokea uchaguzi rais akawa attacked hivi from all angles, all angles? Watu wanaokutetea wewe sasa hivi ni watu ambao wanakula, yani directly wananufaika, wanakula na wewe, ndio watu ambao wanajitokeza sasa hivi. Lakini hakuna mwananchi wa kawaida sasa hivi mwenye akili yake timamu anajitokeza anakutetea. Yaani wewe fanya hivi, toa haki. Watanzania wanachotaka sasa hivi ni haki tu kutoka kwako. Tupe haki, tupe reforms, tuende kwenye uchaguzi. Mwachie Tundu Lissu. Yaani hapa hutoboi. Yaani hapa kuna mawili utayafanya. Either unaenda kuleta machafuko makubwa kwenye nchi au utatoa haki. Kati ya haya mawili. There is no any other way. Yaani hakuna jinsi Watanzania watakaa kimya kwamba watakubali tu ujipitishe upate kipindi cha pili kwa kutuonea kiasi hiki. Hatutokubali.
Hi guys. So I think kuna umuhimu mkubwa wa sisi kuendelea kueleweshana kwamba hatuko hapa kwa ajili ya chama chochote. Yani I feel like Watanzania wengi kwa sasa hivi ambao yani hatutaki tena kuongozwa na CCM, hatutaki tena CCM. I don't think hiyo yani hizo feelings zetu au hicho tunachokitaka kinatokana na kwamba sijui tunapigania chama fulani au tunataka chama fulani. Hapana, I don't think hiyo ndio goal ya Watanzania. I think Watanzania walio wengi hawajali ni chama gani kiko madarakani, hawajali. I think Watanzania walio wengi wanachojali wao ni kuweza kuweka viongozi ambao watawaletea maendeleo, ni kuweza kuweka chama chochote ambacho kitaweza kuleta maendeleo, na pale ambapo iko chama kitashindwa tuweze kukiondoa iko chama madarakani. I think Watanzania walio wengi sasa hivi wanachokipigania ni waweze kupata wabunge ambao wataenda bungeni na kuwawakilisha wao na kuwaletea maendeleo, na huyo mbunge akishindwa waweze kumuondoa na kuweka mbunge mwingine bila kujali ni mbunge wa chama gani. I think hicho ndio kitu ambacho tunakipigania, because sasa hivi yani Watanzania tumepoteza uwezo wa kuchagua kiongozi yote tunayemtaka. Tumepoteza uwezo wa kuchagua rais tunayemtaka. Tumepoteza uwezo wa kuchagua mbunge tunayemtaka. Yani sasa hivi kwa kifupi, sasa hivi rais wa nchi ya Tanzania anachaguliwa labda na watu watatu. Yani kwa mfano 2015 rais wa Tanzania pretty much alichaguliwa na Jakaya Kikwete. Period. Na I think mwaka huu 2020 rais wa Tanzania au tuseme mgombea wa CCM kajichagua mwenyewe. Yani hata ile kuwa mgombea wa CCM kajiteua mwenyewe, kajichagua mwenyewe. Yani Samia alivunja katiba ya CCM ili aweze kuwa mgombea mbele ya macho ya nchi nzima. Tukiangalia alivunja katiba ya CCM akajichagua mwenyewe, na ndio kitu hiko hiko tena anaenda kukifanya kwenye uchaguzi mkuu. Kweli hapo kuna, yani bado tuna nchi, bado tutapata maendeleo yoyote? Yani tumefika sehemu ambao rais wa nchi anajichagua mwenyewe. Yani ndo tulipofika Watanzania. Tumefika sehemu ambao wabunge hawahitaji tena hata kwenda kuuza sera kwa wananchi, hawahitaji tena kwenda kufanya kampeni kwa wananchi.
Sasa hivi mbunge wa Tanzania, yani mtu ukitaka kuwa mbunge au kuendelea kuwa mbunge unafanya kampeni kwa rais tu na mtoto wake Abdul, basi umeshakuwa mbunge. Na ukitetea tu wananchi, rais ndio anaamua, wewe sio mbunge. Yaani tumefika sehemu ambapo wabunge wanachaguliwa na rais. Wabunge wa Tanzania sasa hivi wanachaguliwa na rais. Yaani sasa hivi Samia ndio mwenye power kusema yule asiwe mbunge tena, huyu awe mbunge, huyu hafai. Guys, hatuna nchi tena. Hatuna. Inabidi tupambane. Inabidi tupambane ndugu zangu. Yani it's so sad kwenye mahospitali. Yani hii issue ya cancer Ocean Road, yani imeniuma mpaka imeniuma because nilipoweka ile post nimepata habari nyingi, story nyingi, story nyingi. Hebu imagine mtu ananiambia mamake alikuwa na stage 3 cancer. Wanaenda Ocean Road, wanarudishwa. Njooni baada ya miezi mitatu. Wewe mtu una cancer ya stage 3, unaambiwa urudi nyumbani usubiri miezi mitatu. Wakarudi after 3 months. Wanaambiwa bado bado. Mpaka mamake cancer imefika stage 4. Huyo mwingine ananiambia umeenda pale, wanaambiwa walipe 4 million kwa ajili ya mionzi. Anaitoa wapi 4 million ndugu yangu? Alafu sasa unaangalia pesa. Pesa zipo zinachezewa huko. Pesa ziko zinasambaa huko, wanapewa wasanii wakachezee. Hivi mnajua kwamba wasanii wenu wote walikopeshwa wale milioni 100 kila mmoja? Walikopeshwa milioni 100 kila mmoja. Na wengi hawajalipa, hawawezi kulipa. Ndio maana wengi wako kimya sasa hivi, wanadaiwa pale milioni 100. Na hawafuatiliwi kulipa. Lakini mtu akijifanya anaongea, hey, alipe ule mkopo. Sasa hivi kweli tuna nchi hapa? Unaangalia kina Bashite wanajenga majumba Masaki, mamansion Masaki. Hivi mnajua nyinyi bei ya mtu kununua nyumba Masaki? Bashite kanunua nyumba Masaki kaibomoa. Kaibomoa, anajenga mansion. Yaani kaanza scratch, kaibomoa. Hivi mnajua hela inayotakiwa kufanya hicho kitu Masaki ni bilioni ngapi? Acha na vile viwanja. Yule mtoto wake ana mavila Jumeirah Beach. I mean ile Palm Island sijui Jumeirah, nimeshasahau jina vizuri. And I used to Rais wenu mwenyewe sasa hivi anajenga hoteli Arusha ya 5 star. Acha hiyo hoteli. Anajenga mahoteli mengine huko huko Ngorongoro wapi wapi. Yaani ni mautajiri. Ya afu sasa niwaambie hakuna sehemu sasa hivi Tanzania kuna ufisadi ndugu zangu kama Arusha kwenye utalii. E Mungu saidia. Ufisadi sasa hivi huko Arusha kule kwenye utalii huko ndio ufisadi ulipo. Ndio maana yule mama Bashite agusiki. Bashite afanye nini? Maana yeye ndio anayesimamia ufisadi wote kule. Yaani katika marais walio kufanya ufisadi huyu sasa hivi ndo namba 1 ndugu zangu. Yeye na familia yake sasa hivi yani uwe. Alafu sasa hawatosheki. Ndio kwanza mtu huyu mama anawaza kuja kubadilisha katiba ili aweze kufanya na kipindi cha tatu. Yaani hawatosheki hata na huo utajiri. Watanzania, it's time for us to fight. Yaani sijui tunafanyaje yani. I don't know. Anyway.